Yes, waligani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu siku ya leo tuende tukaangazie zile habari za michezo ambazo zimeweza kubamba katika engo tofauti tofauti nchini Tanzania, hususan katika kipindi hiki cha usajili ambapo tunashuhudia ligi mbalimbali duniani zimeweza kumalizika. Sasa fahamu, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuinasa ni kwamba kwa sasa wachezaji wanatafuta sehemu ya kwenda kujiweka, yani sehemu timu ambayo itaweza kumpa mahitaji ambayo anahitaji kwa wale wachezaji ambao wameweza kumaliza mikataba yao katika timu mbalimbali. Sasa miongoni mwa mchezaji ambaye kwa sasa anagombaniwa ni mchezaji Mudathir Yahya Abbas, raia wa Tanzania kutokea visiwani Zanzibar, ambapo nyota huyu tunaona kwa upande mwingine amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club yenye maskani Kariakoo Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo kumbukwe nyota huyu alijiunga na klabu ya soka Yanga msimu wa mwaka 2023, yani mwezi Januari, yani msimu wa mwaka 2022-2023. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa tunavyoongea amemaliza mkataba wake na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa habari kufikie ni kwamba Mudathir Yahya Abbas kwa sasa yupo katika rada za wekundu wa Msimbazi, yani maasim wa klabu ya soka Yanga Simba Sports Club wameweza kujitosa katika kinyang'anyiro cha kuweza kuwania saini ya mchezaji Mudathir Yahya Abbas. Fahamu Mudathir Yahya Abbas ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 6, ana uwezo wa kucheza namba 8. Mudathir Yahya Abbas ana uwezo wa kucheza namba 10 na akiwa uwanjani atakuofa energy ya kutosha, yani ni kiungo ambaye anakaba kweli kweli muda wote anaema, na mchezaji ambaye kwa sasa tumeona mara nyingi amekuwa akihusika katika magoli ambayo Yanga waliokuwa akifunga. Eza asipofunga basi atapiga simu kwa kuweza kuassist. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa nyota ambao wamekuwa gumzo kubwa kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara na timu ya taifa ya Tanzania, mara nyingi amekuwa akijumuishwa katika kikosi cha Taifa Stars. Sasa fahamu ikufikie ni kwamba mchezaji huyu ameugomea mkataba mpya ambao klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kumpa. Mudathir Yahya Abbas ameweza kupewa mkataba wa milioni 10 kwa mwezi, yani mshahara wake, sambamba na signing fee, yani fedha ya usajili ambayo Yanga wameweza kumpatia kwa mwaka mmoja ni kiasi cha shilingi milioni 100 kwa mwaka mmoja. Sasa Mudathir Yahya Abbas ameweza kuigomea ofa hiyo akitaka alipwe milioni 15 kwa mwezi na signing fee yake iwe milioni 150 kwa mwezi. Sasa mara baada ya kuigomea ofa hii, klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kufanya mawasiliano na kambi ya Mudathir Yahya Abbas, yani meneja wake, na kuweza kusema kwamba wapo tayari kuweza kuilipa fedha hiyo, yani milioni 150 kwa mwaka fedha ya usajili, bila kusahau Simba Sports Club wapo tayari kumpa kiasi cha shilingi milioni 15 kama fedha ya mshahara kwa mwezi. Kwa hiyo ni yeye tu kuchagua kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi kama atakuwa yuko tayari. Sasa kwa sasa kilichopo ni kwamba Mudathir Yahya Abbas, kwa sababu ofa ya Yanga Sports Club ameipiga chini, kuna uwezekano mkubwa akajiunga na wekundu wa Msimbazi kwa sababu Simba Sports Club wamelifikia dau ambayo analitaka kiasi cha shilingi milioni 150, yani Simba wamezidi Yanga kwa kiasi cha shilingi milioni 50 kwa fedha za usajili. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda Mudathir Yahya Abbas akavaa viatu pale katika klabu ya soka Simba Sports Club, huku akitajwa zaidi atakwenda kuchukua nafasi ya Mzamir Yasin Selemba ambaye amemaliza mkataba na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Mudathir mwenye umri wa miaka 29 kuna uwezekano mkubwa akajiunga na klabu ya soka Simba kwa sababu Simba wao wamelifikia lile dau ambalo mchezaji huyu analitaka kwa sasa, lakini yeye kipaumbele chake cha kwanza amewapa Yanga Sports Club. Kama Yanga watashindwa kumtimizia yale mahitaji ambayo yeye anayataka, kwa sababu ukiangalia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakianza mara kwa mara katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club, basi hana budi kuondoka. Ataondoka Young Africans na kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu Simba wapo tayari kulitoa dau hilo. Ikumbuke Mudathir vile vile ameshawahi kucheza katika klabu ya soka ya Azam, lakini mambo ya fedha na hapa na pale yalimfanya nyota huyo kuweza kuondoka katika klabu ya soka ya Azam. Tena aligoma, lakini Azam walikuwa ungwana na kuweza kumvunjia mkataba, kisha akajiunga na Yanga Sports Club. Kabla ya kujiunga na Yanga, Simba walihusishwa kumtaka, lakini Simba hakukuwa na imani naye kwa sababu alikuwa nje kwa kipindi cha muda mrefu, lakini kwa sasa ameonyesha kiwango bora. Kwa hiyo huenda ikawa ni movement nyingine kutoka Yanga kwenda Simba Sports Club kwa upande wa mchezaji Mudathir Yahya Abbas na kuweza kutengeneza ule utatu mtakatifu, yani kucheza vilabu vitatu vyote nchini Tanzania ni Simba, Azam na Yanga Sports Club. Tuambie neno la comment kama mdau wa Simba. Je, taarifa za Mudathir kutua Simba kwa upande wako unazunga mkono vipi?